Mtu wangu, sikiza hii before uanze complain about your life. Unaona saa hii, hii time wewe uko kwako saa hii umetulia, hii time una complain that hujapata chenye ulikuwa unatafuta, but umerudi kwako safely. Saa hii kuna mtu anahukumiwa kunyongwa. Saa hii kuna mtu alitoka kwake asubuhi na hajarudi home, amepata accident. Saa hii kuna mtu amepatikana mahali pabaya na akashikwa. Saa hii time una complain about everything in your life. Kumbuka kuna mtu sahii anapigania life yake usi. Sai zenye una complain hiyo kuhusu life yako venye iko vibaya, kuhusu life yako venye upati kila kitu. Kumbuka kuna mtu anapigania maisha yake usi. Sai venye una complain about everything in your life, kumbuka kuna watu wanazika mtu wao sahi, kuna watu wana mourn about their loss, their loved ones sahi. Okay, so kila kitu ina happen kwa hii life. God akikupatia blessing kwa hii life, God akikupatia gift of life kwa hii life, wacha kucomplain kila siku. At least take a minute, rudi nyuma uangalie, kuna watu wako hosi, kuna watu wanapigania magonjwa wanajua hawezi pona, kuna watu wanazikana sahi, kuna watu wanafungwa sahi. Kuna mtu amepata accident akadedi leo leo sahi venye tunaongea na wewe, alitoka home vizuri akienda kutafutia familia yake riziki, but hajarudi. Okay, si ati wewe ni special sana, si ati wewe umelipa God kitu ndio ukatoka kwako na ukarudi safely. Haijalishi umepata kidogo kiasi gani, haijalishi hata kama hujapata. But God anakupatia chance ya kuona siku ingine. As long as uko uhai, as long as uko na in good health, utatoka kesho, utatafuta na utapata. Hauwezi kosa kila siku. Mi nitakuwakumbusha tu tuko grateful kwa kila kitu yenye God anatupatia kwa life yetu. Tuache kuwa watu wa complain kila siku. Hata kama tujapata leo, kumbuka siku zote zenye God ameprovide. Kumbuka siku zote zenye God amekutoa kwa ngori. Kumbuka wewe sasa uko kwa nyumba yako, kuna mtu analala nje sahii, kuna watu hawana makazi, kuna country zenye watu ni vita kuanzia Januari to December, hawajui peace ni nini, hawajui home ni nini, yetu uko home, umefanikiwa kupata hiyo kidogo, but yet bado una complain. Usikuwe ungrateful soul. Siku zote nawaambianga wacha tu focus kwa blessing yenye God ametupatia, wacha tu focus kwa ile yenye God ametupatia on that day. Tusikuwe watu wa complain kila siku. Focus on your blessing more than your burdens. Focus kwa blessing zako zenye God amekupatia kwa hii life. Focus, focus, focus. Bado uko na life, bado unapumua. Kuna mtu anapigania kwa life supporting machine huko kwenye yako sahi, hajui kama atatoka akiwa uhai. Familia ina pesa, but uko mzima. Yes, hujapata, but appreciate uko appreciate ulitoka kwa nyumba ukiwa mzima na umerudi ukiwa mzima na nini. Kwani God do? Kwani God do? Kwani God do? Kama aliweza provide jana, kesho pia ata provide. So message yangu lilikuwa ni wacha tu appreciate yenye God anatupatia, wacha tu appreciate blessing yenye God ametupatia kuona siku ingine. Okay, nawapenda sana guys, and don't forget to follow, share, like and comment to this video. Imotivate mtu mwingine, tusikuwe watu wa kuappreciate wa kucomplain kila siku about life. Sawa, until next time.